Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyhi wa mustafah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'il Qur'an ma'a muhibbihi wa ba'd. Kwa jina naitwa Abdullah Omar Abdullah, katibu wa kamati ya maandalizi ya mashindano yanayoandaliwa na taasisi ya UMAIF, yaani Ummul Mu'minina Aisha Foundation. Taasisi ya UMAIF inamiliki madrasa iitwayo Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu anha, madrasa ambayo imekuwa ikiandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake Tanzania kwa takriban miaka 10. Madrasa hii ilianzisha mashindano haya mnamo Julai 14 mwaka 2013 ikishirikisha washiriki wa madrasa hii pekee, na mara baada ya hapo tukaona iko haja kubwa ya kutanua wigo, tukaalika madrasa za karibu, madrasa za kata, wilaya, mkoa, na kufikia sasa tumefika ngazi ya kitaifa. Taasisi ya Ummul Mu'minina Aisha UMAIF ni taasisi iliyosajiliwa rasmi kisheria kwa usajili namba SA 21560 kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na tangu mwaka jana mashindano haya yamekuwa yakifanyika chini ya mwavuli wa taasisi ya UMAIF ikiwa imesajiliwa rasmi. Kutoka Julai 14, 2013 mpaka mwaka huu wa 2022 ni miaka 10, na bila shaka mwaka huu insha Allah, panapo uhai na majaliwa, tutakuwa na maadhimisho maalum ya miaka 10 ya mashindano haya mazuri makubwa na ya kipekee kabisa. Maadhimisho haya yataambatana na matukio mbalimbali ya kijamii, kwani mara zote shabaha yetu imekuwa ni kuigusa jamii yetu kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii, ukimnusuru mwanamke kwa kiasi kikubwa umeinusuru jamii, lakini ukimkomboa mwanamke kwa kiasi kikubwa hali kadhalika umeikomboa jamii. Na ndio maana kauli mbiu yetu ni Qur'ani ukombozi wa mwanamke. Miongoni mwa matukio ya kijamii ambayo yataambatana na maadhimisho ya miaka 10 ya mashindano yetu ni pamoja na tukio muhimu la kuchangia damu. Tumeona kwa kiasi kikubwa iko haja ya kuigusa jamii katika tukio hili muhimu, kwani takwimu zinaonesha kila mara baada ya dakika 20 mwanamama anapoteza maisha kutokana na upungufu wa damu. Kwa hivyo tumeona ni vizuri kuja na swala hili muhimu, na tunatoa wito kwa wadau, jamii na Watanzania kwa jumla kuungana nasi katika tukio hili muhimu ambalo litaambatana na maadhimisho ya miaka 10 ya mashindano yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam. Allahu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu wanahabari kutoka vyombo mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania, wananchi popote pale ambapo wamebahatika leo kushuhudia jambo hili muhimu na adhimu, wajumbe na viongozi wenzangu ambao tumekutanika hapa leo, ni siku ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuafikisha kuwa pamoja katika tukio hili muhimu. Lakini pia niwashukuru viongozi wangu wa UMAIF na hasa katika kule kutambua umuhimu wa suala hili la damu. Kwa kweli nawapongeza na kuwashukuru sana, na pia nina imani kwa fursa hii vyombo vyetu vya habari vitatumia muda wao kuhakikisha jamii imepata taarifa hizi. Hilo ndo lengo letu kubwa, kwamba namna gani watu wataweza kuelewa kuna jambo gani mbele yetu. Manake ni kwamba ndugu zetu wanahabari mtatusaidia kupitia nafasi zenu za kiutendaji. Nami kwa niaba ya taasisi ya JAI, kama ilivyoelekezwa, naitwa Saadi Ahmed Salim, ndiye katibu mkuu mtendaji katika ngazi ya taifa. Lakini nimefuatana na mwenzangu Ukti Aishat Abubakar, yeye ni miongoni mwa watendaji wakubwa katika kamati kuu tendaji ya taifa na pia ni amirat katika ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu wanahabari, kwa hakika suala la damu ni pana mno, yani kama tutalizungumza tutatumia muda mwingi sana kulielekeza. Lakini ufupi wa kusema ni kwamba tunapozungumzia damu tunazungumzia maisha ya mwanadamu. Na ndio maana mpaka sasa dunia inatambua wazi kwamba hakuna kitu mbadala cha kuweza kuisaidia jamii ama kuisaidia nafsi katika kuokoa maisha, bali mwanadamu hawezi kuokoa maisha yake katika mapungufu ya damu isipokuwa lazima ipatikane damu, tena ni damu ya binadamu. Lakini pia katika umuhimu wa damu, jambo moja la kuliangalia sana, damu ina makundi. Sio tu kila mtu anaweza akamsaidia mtu damu, hapana. Ili uweze kufikia katika hatua ya kusaidiana damu, maana yake ni kwamba lazima kuwepo na mahusiano ya kundi la mmoja kwenda mwingine anayehusika katika hilo. Kwa hiyo kwa kutambua hili, nawashukuru kwa mara nyingine ndugu zangu wa UMAIF pale walipoona umuhimu wa jambo hili, na ndipo walipotushirikisha ili tuweze kuona tunafanyaje. Na alhamdulillah ndugu zetu wa Mpango wa Taifa Damu Salama Tanzania, tukianza makao makuu kanda mashariki, lakini pia tukiishia kwenye kituo chetu cha Amana Ilala, jambo hili tayari limeshapokelewa, limeingizwa kwenye utaratibu, na Mungu akipenda, kama tulivyosema, siku ya Jumamosi ya mwezi wa 6 ambayo itakuwa sawa na tarehe 18 around kuanzia saa 3:30 saa 4, watu wote watakutana pale kwa ajili ya kuja kuitikia wito wa taifa usemao changia damu okoa maisha. Na sisi tunasema damu ni zawadi au ni tuzo ambayo mwanadamu anaitoa kutoka ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, akikusudia zawadi hii imfikie popote pale mwanadamu mwenye kuhitajia. Ndugu zangu wanahabari, ni jambo muhimu sana katika miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyaangalia, kwani tunaitazama damu katika sehemu kuu mbili. Eneo la kwanza tunatizama makundi ambayo yanatatizwa sana na hili, wakiwemo akina mama wajawazito, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, wagonjwa wa kansa ya damu au saratani ya damu, majeruhi wanaopatikana kutokana na ajali za aina mbalimbali, lakini pia na wahitaji wengine ambao nao pia ni miongoni mwa watu muhimu kabisa katika swala zima la uchangiaji wa damu. Lakini eneo la pili ambalo pia la kuliangalia sana katika eneo hili la damu, tumetizama matukio muhimu ambayo yanakutana nayo mwanadamu. Kwa mfano, tunapogusa mgonjwa wa kansa ya damu, maana yake ni kwamba anahitajia apate damu uniti 4 mpaka 6 kwa siku. Wapi tunapata damu hiyo? Hakuna. Hili ni jambo la kuliangalia sana. Lakini ndugu yangu kiongozi mwenzangu amegusa nukta moja muhimu sana. Tuna akina mama ambao ni wake zetu, madada zetu, mabinti zetu, nao ni miongoni mwa wahanga ambao wanapoteza maisha kila kukicha, hususan kama taarifa ilivyokuja, kila baada ya dakika 20 mwanamama anapoteza maisha kwa sababu ya mahitaji ya damu. Kwa hiyo nirudie tena, ndugu zangu wanahabari, ni jambo muhimu sana kulielekeza kwa jamii, na ili jamii itambue kwamba ni kweli upo umuhimu wa watu kuwa tayari kuchangia damu, kwani damu ni sadaka iliyokuwa bora zaidi mbele za Muumba wetu, na sisi ndio wahitaji wa damu. Kwa hiyo yahitajika kila mmoja wetu aingie katika wito huu wa kuchangia damu. Lakini pia haya makubwa kabisa yanatarajia kufikia kilele chake siku ya tarehe 30 mwezi wa 7, tarehe 31 mwezi wa 7 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kule eneo la Posta. Nina imani Wale wote wanaosikia taarifa hii na wale wote ambao wameelewa tukio hili na umuhimu wake, basi nawaomba sana mahudhurio. Kwanza wahudhurie katika tukio la uchangiaji wa damu, lakini pili wahudhurie katika tukio la maadhimisho makubwa kabisa, tena ni maadhimisho ya 10 ambayo yanatimizwa na ndugu zetu wa UMAIF. Baada ya kuyasema hayo, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niwashukuru nyinyi wanahabari, lakini pia
Assalamu ala rasulillah wa baad. Kwa jina naitwa Muhammad Omar Samata, ni mratibu mkuu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake Tanzania, lakini pia ndiye mwenyekiti wa kamati hii ya mashindano haya, na katika upande wa taasisi ya UMAIF nasimama kama katibu mkuu wa taasisi. Baada ya kutoa utambulisho huo wa nafasi yangu na jina langu, nipende kuingia moja kwa moja katika swala zima la haya matukio ambayo yanayoambatana na maadhimisho maalum ya kutimia miaka 10 toka kuanzishwa kwa mashindano haya ya wanawake Tanzania. Ndugu yangu ameelezea swala zima la damu na ameeleza tarehe na ameeleza ni siku ya Jumamosi, lakini tu alighafilika kusema ni wapi. Tukio hili litafanyika Buguruni, msikiti wa Makukula. Buguruni, msikiti wa Makukula, ama mtaa wa Kisiwani. Kifika pale Buguruni, kabla hujafika Sheli, ukiwa unatokea sokoni, mkono wako wa kulia kulikuwa na stendi ya zamani ya Muhimbili. Unatelemka chini pale barabara ya vumbi, utakutana na msikiti wa ghorofa. Ndiyo tukio letu hilo la tarehe 18 saa 3 mpaka saa 4 litafanyika hapo insha Allahu Taala. Kwa hiyo tu nichukue fursa hii pia na mimi kuwaomba wadau mbalimbali kuweza kushikamana katika swala hili la kuchangia damu ili tuweze kumkomboa mwanamke, kwa sababu kauli mbiu yetu ni Qur'ani ni ukombozi wa mwanamke. Tunapozungumzia ukombozi tunazungumzia nyanja nyingi. Mwanzo kabisa, wakati kabla ya kipindi cha ujahilia, kipindi cha ujinga, wanawake walikuwa wakizikwa hai. Ulikuwa kama ni fedhea mtu kuzaa mtoto wa kike. Lakini baada ya kuja Qur'ani, Qur'ani ikaja ikamkomboa mwanamke. Kwa hiyo tunaposema kumkomboa mwanamke tuna maana hiyo. Lakini pia tunafundishwa kanu la yuwarithuna nisaa fil jahiliya, walikuwa wanawake kipindi cha ujinga walikuwa hawarithishwi wakati wa wazazi wao au baba yake anapokufa walikuwa hawarithishwi mali. Lakini Qur'ani ilipokuja ikalikemea hilo na wanawake wanarithi, ingawa wanapata moja, sisi tunapata mbili kama wanaume. Kwa hiyo tunapozungumzia pia Qur'ani ni ukombozi wa mwanamke, pia tunakusudia maana hiyo kwamba Qur'ani ilikuja kumkomboa mwanamke. Lakini pia swala zima la ukombozi wa mwanamke, Qur'ani ni ukombozi wa mwanamke, tunakusudia pia katika mashindano yetu haya wanawake wanapata zawadi. Na insha Allah Taala mwaka huu niseme wazi kabisa, mshindi wa kwanza juzuu 20 atapatiwa kiwanja na zawadi ya shilingi milioni 1 pesa taslim. Kwa hiyo huu ni ukombozi. Pesa hii inaweza ikamkomboa kimaisha na kiwanja hichi pia kinaweza kimkomboa kimakazi. Na mwisho kabisa katika swala zima la ukombozi wa mwanamke, Qur'an ni ukombozi wa mwanamke, tunaenda kuchangia damu kumkomboa mwanamke kwa sababu wao ndio wahanga wakubwa wa swala hili la mapungufu ya damu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo au kutilia mkazo swala zima hilo la kumkomboa mwanamke katika swala zima la kuchangia damu, niingie moja kwa moja katika tukio letu sasa la mwaka huu. Litaanza lini? Michujo itaanza lini? Tutamaliza lini? Na mpaka kufikia kilele. Kwanza kabisa usajili utaanza tarehe 23 mwezi wa 5, yaani Jumatatu inayofuata. Na utamalizikia usajili huu tarehe 12 mwezi wa 6. Tarehe 12 mwezi wa 6 tutamaliza usajili. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha takriban kama wiki 3 cha usajili wa mashindano haya makubwa kabisa. Na usajili wetu utakwenda katika juzuu 1, juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10, juzuu 15 na juzuu 20. Tulipoanza tulianza juzuu 1 na 2 na sasa tumefikia mpaka juzuu 20. Kwa hiyo watu wajiandae, na umri wa mshiriki katika mashindano yetu haya ni kuanzia miaka 25 na kuendelea. Mchujo wa kwanza utakuwa ni tarehe 19 mwezi wa 6. Yaani tukimaliza tu zoezi la kuchangia damu Jumamosi, Jumapili tunaingia katika mchujo wa kwanza pale pale UMAIF Buguruni Makukula. Na mchujo wa pili utakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 7. Mchujo wa pili utakuwa tarehe 3 mwezi wa 7 hapo hapo katika makao makuu ya UMAIF Buguruni Makukula. Na mchujo wa tatu ambao huu ni utakuwa mchujo wa mwisho, au tunaweza tukaita kwamba ni nusu fainali, itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa 7. Tarehe 17 mwezi wa 7, huu utakuwa ni mchujo wa mwisho. Watakaopita hapo wao ni moja kwa moja sasa watakuwa wameingia fainali katika hawa washiriki wa mkoa wa Dar es Salaam. Na michujo hii ifahamike kwamba inawashirikisha washiriki wa Dar es Salaam, ama wale wa mikoani, visiwani, Zanzibar, Pemba huko, wao watakuja moja kwa moja, michujo yao itafanyika huko huko, na wale washindi watakuja huku katika kushirikiana na sisi ili kujenga ile sura ya kitaifa. Na mashindano yetu mwaka huu yatafanyika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere pale Posta kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana tarehe 31 mwezi wa 7 siku ya Jumapili. Niombe sana kina mama, kwa sababu waalikwa ni wao tu, sisi wengine tutabaki nyumbani tukiangalia katika vyombo vya habari mbalimbali. Basi wahudhurie kina mama kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kwa hiyo wangu hapa ama katibu wangu ameshalisema kwamba tunashirikiana na watu mbalimbali. Miongoni mwa watu ambao tunashirikiana nao pia wameweza kutambua mchango wetu sisi kama UMAIF katika kuitumikia Qur'ani katika nchi hii. Zipo taasisi ambazo zimeweza kutupa vyeti vya pongezi na tuzo mbalimbali ambazo tuzo hizo zinaashiria kutugea pongezi sisi kama UMAIF katika kuitumikia Qur'ani hapa nchini Tanzania. Nianze moja kwa moja na taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Aisha Sururu Foundation ni taasisi ya mwanamama huyu ambaye anafanya harakati kubwa za kuandaa mashindano chini ya miaka 25 ya vijana wa kike na wa kiume. Na yeye mama baada ya kuona nasi tumefanya jambo hili takriban tukafika kama miaka 7, na yeye akasema na mimi nataka nifanye. Kwa hiyo tunashirikiana naye vizuri katika swala hili, yuko nyuma yetu takriban kwa miaka 4 au 5, na yeye akifanya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam ya kina mama. Wakati anaanza harakati hizi, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuzisimamia, na walilahi alhamdu tulizisimamia vizuri mpaka pale ambapo yeye alipoweza kusimama vizuri. Kwa ajili hiyo akaona hapana, hawa ni watu wa umuhimu sana, mimi nataka niwape tuzo. Kwa hiyo mwaka 2018 Bi Aisha Sururu alitugea shahada ya pongezi ikimpongeza Ustaz Muhammad Omar Samata kwa jitihada kubwa za kuweza kusimamia mashindano ya Qur'ani kwa wanawake kitaifa. Kwa hiyo hii ni tuzo ambayo ama shahada ambayo tulipewa na taasisi ya Aisha Sururu. Lakini pia tunayo taasisi nyingine, taasisi kubwa, taasisi kongwe, taasisi mama katika nchi yetu ya Tanzania ambayo kwa muda mrefu ilikuwa ikiandaa mashindano ya Qur'ani kwa vijana ambayo ina miaka 30 sasa. Ni taasisi ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania chini ya Sheikh Uthman Kapolo. Juzi walikuwa na mashindano mwezi wa Ramadhani, lakini kabla ya mashindano kulikuwa na uzinduzi wa mashindano. Uzinduzi ule taasisi yetu pia ilipata shahada hii ya pongezi Ummul Mu'minin Aisha Foundation kwa kutambua mchango wetu katika kuitumikia Qur'ani hapa nchini Tanzania, na wakatoa shahada hii ya pongezi. Lakini taasisi ya mwisho kabisa ambayo imeweza kututambua ni taasisi ya wanaitwa Pinki Hijab, nao walitoa zawadi hii ama tuzo hii Kwa mimi hapa kama msimamizi mkuu wa mashindano haya kuonesha kwamba na wao wanatambua mchango wetu. Hii ilikuwa ni tuzo za Waislamu 100 wenye athari kubwa katika kuitumikia jamii au kuwatumikia Waislamu wenzao. Kwa hiyo nasi katika tuzo hizi tulishiriki, na mimi nilikuwa ndo kijana wa kwanza katika ile kategori ya vijana, ndo nilikuwa kijana wa kwanza kupewa tuzo hii. Kwa hiyo tunazishukuru sana taasisi ambazo zinatuunga mkono kwa namna moja au nyingine katika swala zetu zima hili la mashindano ya Qur'ani kwa wanawake Tanzania.